Sitaki mtu yoyote aambiwe ana dhambi. Hilo ndio kitu ambacho sitaki kusikia, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yao ili wasiwe na dhambi. Sasa kama kuna adui anajiingiza kwa siri kuja kuambia watu wana dhambi, ninamkemea katika jina la Yesu ashindwe. Namkemea kabisa. Na huwezi kunielewa kwa sababu wewe unapenda kuambia watu wana dhambi. Wewe ni adui wa msalaba. Baba aliziondoa dhambi miaka 2000 iliyopita kupitia mwanae Yesu Kristo. Akasema nimeziondoa zisiwepo tena. Kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Yaani hao wewe unaowasema wana dhambi walitakaswa milele. Wewe leo unawaambiaje wana dhambi? Kwanza unatoa wapi? Wewe ni adui. Wewe ni adui. Ndio maana hatutakaa mpaka tutakapomweka adui wa mwisho chini, ambaye ndio ninyi mnayezungumza habari za dhambi kwa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wamesinyaa, hawana furaha, wapo hawana, yani wanamuona baba yao kama kumbe ni nyinyi watumishi ndio mnazungumza maneno ya hovyo.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.